Mkononi ninazo taarifa tatu zenye hadhi ya taifa, na miongoni mwa taarifa ambazo zimepewa kipaumbele ni pamoja na ile ya Mackenzie amesema bora nife kuliko kusota gerezani. Matamshi hayo yanakuja baada ya kudai kupitia mateso gerezani kwa kufungiwa kwenye chumba chenye giza kwa siku mbili bila kupata chakula wala kuoga. Mtuhumiwa mkuu wa vifo vilivyotokea msitu wa Shakahola, Mchungaji Paul Mackenzie amesema yupo tayari kufa kuliko kuendelea kuteseka gerezani. Kama nilivyosema, matamshi yake yanakuja juzi tu Agosti 4 baada ya kuiambia mahakama ya Shanzu kuwa anapitia mateso gerezani kwa kufungiwa kwenye chumba chenye giza kwa siku mbili bila kupata chakula wala kuoga. Kwa mujibu wa tovuti ya Taifa Leo, Mackenzie aliwaambia mahakamani kuwa mkuu mwandamizi Yusufu Shikanda kuwa majaribio yake ya kusaidiwa na wakuu wa gereza hayajazaa matunda. Nikinukuu maneno yake, Mackenzie anasema, tumefanya uamuzi, ukiona wamenichoka mimi na wenzangu, tuko tayari kupelekwa mto Yara, hatuna shida na hilo kwa sababu nitakufa na wewe kiongozi wa mashtaka siku moja utakufa kama mimi, hakuna mahali utajificha, alisema hivyo Mackenzie. Mackenzie amesisitiza katika ombi lake kwa mahakama kwamba halalamiki mateso yake bali anatamani awe huru, bali mahakama iingilie kati na kumwokoa kutoka kwa dhiki anayopitia. Nikinukuu pia maneno yake amesema, ninazuiliwa kwenye chumba chenye giza na ombi langu la angalau nipate saa moja kwenye jua limekataliwa. Ninahisi kutosikilizwa na kupuuzwa na sina uhakika ni wapi pengine au ni nani atanipa msaada. Siwezi kutafuta msaada kwa upande wa mashtaka kwani watanikataa kwa sababu wananiona nina itikadi kali. Kupitia kwa wakili wake Wycliffe Makasembo ameeleza wasiwasi kuhusu ukiukaji wa haki, kutengwa na ubaguzi. Mackenzie amepewa milo maalum ambayo anahofia kuwa inaweza kutiwa sumu. Hapo awali washukiwa wote walikuwa wanakula pamoja, lakini alitengwa na sasa anapewa chakula maalum peke yake, alisema Makasembo. Katika hatua nyingine, Mackenzie na washukiwa wenzake wametishia kugoma kula tena iwapo mateso hayo yataendelea. Turudi Dodoma ambako makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango ametilia shaka uaminifu na maadili kwa vijana wa Kitanzania, huku akisema hatima ya taifa hili ipo mikononi mwa sasa na si kesho. Makamu wa rais huyo bwana ametoa kauli hiyo leo Jumatatu Agosti 7 wakati akifungua kongamano la vijana 3500 wa mkoa wa Dodoma linalolenga kujadili fursa zinazowazunguka. Daktari Mpango amesema ni neno lenye ukakasi kulitamka, analazimika kufanya hivyo kwa sababu hali si nzuri kwa baadhi ya vijana. Lengo la kongamano hilo ni kuwafanya vijana watambue fursa zinazozunguka na kuzichangamkia ili kujiajiri na kuondokana na hali ya kulalamika kuhusu kazi. Daktari Mpango amesema kukosekana kwa uaminifu kwa vijana kunawafanya washindwe kujiendeleza na kuliendeleza taifa ya sasa na kesho, wakati wanategemewa pindi wazee watakapokuwa wamechoka. Amesema baadhi ya vijana wamejikita kwenye mambo ya rushwa na utapeli, lakini wengine wamejiingiza kwenye mapenzi ya jinsia moja ambayo ni kinyume na maadili, mila na tamaduni za Kitanzania. Ameagiza vijana kujiepusha na mambo hayo ili wachukue taifa mikononi mwao, kwani wakati ni sasa bila kusubiri kesho, lakini na kwamba wanaoweza kufanya hayo ni wenye maadili mema na kukubaliana kwamba mbele ya jamii moja wanaweza wakatekeleza majukumu hayo. Awali akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ametaja makundi ya vijana walioshiriki kwenye kongamano hilo kwamba wametoka kwa wajasiriamali VETA, wanufaika wa mikopo JKT, mgambo, bodaboda, wa machinga na vijana walioko kwenye mafunzo ya miradi ya kilimo BBT. Taarifa nyingine inamhusu Mtanzania ambaye anadaiwa kutekwa nyara Nigeria na wanadaiwa kutaka mamilioni ya pesa. Hii iko vipi? Mtanzania ambaye ni frateli wa shirika la wamishonari wa Afrika White Fathers, mzaliwa wa parokia Kabanga, jimbo la Kigoma, Melkiori Mahimini mwenye umri wa miaka 27 ametekwa nyara na watu wasiojulikana nchini Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na askofu wa jimbo Katoliki la Kigoma Joseph Mlora, mseminari huyo alikamatwa Agosti 4 mwaka huu katika jimbo la Mina huko Nigeria akiwa na wenzake Padre Paul Sanogo, raia wa Burkina Faso. Walitekwa na kundi la watu wasiojulikana mapema usiku wa kuamkia Agosti 3 katika parokia ya Mtakatifu Ruka Genda, jimbo la Mina nchini Nigeria. Mseminari wetu huyo alikuwa katika mwaka wake wa uchungaji kabla ya kuanza masomo ya teolojia. Kufuatia taarifa hiyo ambayo imesambaa pia mitandaoni, gazeti Moja kubwa hapa Tanzania limefuata balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana ambaye alikiri kuwepo kwa tukio hilo na kwamba wanachukua hatua mbalimbali kuhakikisha Mtanzania huyo pamoja na mwenzake wa Burkina Faso wanaachiwa huru. Balozi Bana alisema matukio ya watu kutekwa nchini Nigeria yamekuwa mambo ya kawaida na kwamba wanachukua tahadhari kubwa ili watekaji hao wasiwadhuru mateka bali waachie huru wakiwa wazima. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada.